Wewe kwa nini unaniita baba?
Kwa sababu wewe ni babangu.
Nani amekwambia mimi ni baba yako? Hivi kujitazama wewe na ukatazama na mimi, wewe una hadhi ya kuwa mwanangu? Mimi na hadhi ya kuwa baba yako? Au tunafanana? Hata ukitazama sura yako na sura yangu zinafanana kweli? Naweza kuwa baba yako mimi? Sasa nisikilize, mimi sio baba yako na sitaki uniite baba. Kama umeshindwa kabisa kuniita, niite anko. Mimi sio baba yako, mimi ni mume wa mama yako. Wewe ni mtoto wa mke wangu ambaye amezaa na mwanaume mwingine, sio mimi. Nilipomuoa mama yako, ameletea mzigo tu kutoka mwanaume mwingine ambaye ndo wewe. Wewe sio mwanangu na mimi sina mtoto. Na hata kama ningekuwa na watoto, nisingekuwa na mtoto kufanana na wewe. Siwezi kuwa na mtoto na sura ngumu kiasi hicho. Tunafanana mimi na wewe? Sura nzito, akili hakuna kichwani. Naweza kuwa na mtoto kama wewe? Mimi kama nitakuwa na watoto, nitakuwa na watoto ambao kichwani wako smart, sura zao zinang'aa, wanafanana. Mimi baba yao, mtoto mweusi, sura imeoza, unaweza kuwa mtoto wangu wewe? Kazi tu nimekuta watu, oh baba, oh baba, oh baba, oh baba. Sitaki uniite baba. Mimi ni mume wa mama yako au niite anko tu basi. Na kama mama yako amekwambia uniite baba, basi amekudanganya. Mwambie akueleze ukweli, baba yako yuko wapi.
Nimekuja tena mke wangu. Wewe unajua jinsi gani mimi jinsi ninavyokupenda. Mimi nakupenda sana mke wangu. Haijalishi mapito gani ambayo tumepitia. Na unafahamu toka nimetoka jela, wewe ndo kimbilio langu. Lakini kubwa zaidi mke wangu, naomba unipe nafasi ya kumwona mwanangu. Nahitaji nimuone mwanangu, nimfahamu hata sura yake jinsi ilivyo, kwa sababu mwanangu ndo faraja yangu. Na kuomba unipe hiyo nafasi mke wangu.
Ni mara ngapi nimekuonya uache kuniita mimi mkeo? Nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Sitaki uniite mkeo kwa sababu mimi sio mkeo tena. Halafu kingine, huyo mtoto nimsema mtoto mtoto mtoto. Mwenyewe ulimwacha na miezi 3. Mpaka hivi leo unajua ni miaka mingapi? Hujui anakula nini? Hujui anavaa nini? Hujui ana maisha gani mpaka sasa. Alafu tena unasema eti mtoto wako. Hebu sahau kuhusu mtoto.
Kwani mke wangu, mimi nilivyoenda jela niliacha biashara, majumba, mali kibao ambazo zingewezesha kumlea mwanangu. Umeshindwa kuvitumia hivyo vitu ukamhudumia mwanangu?
Usichokijua kuhusu hizo mali unazozisema ni kwamba zile mali zote niliziuza ili kukupambania wewe uweze kutoka jela. Lakini bado ilishindikana. Pesa zote zililiwa na wapenda rushwa. Hivyo basi mimi nikabaki kwenye hali ngumu sana ya maisha. Lakini kwa bahati ya Mungu nilipata mfadhili ambaye ndo ananilea mpaka sasa hivi na huyo mwanao. Kwa yule mtoto ana baba mwingine, na yule baba ndo mume wangu mimi sasa hivi. Yeye ndo amenifungulia biashara unayoiona sasa hivi. Yeye ndo amenifanya kuwa kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo sahau kabisa kuhusu sisi. Hivyo basi ninakuomba kuanzia hivi sasa tunavyoongea, usikanyage tena kwenye biashara yangu. Utakuja kutuharibia maisha mimi na mtoto. Hebu tafuta maisha yako mengine, kwa sababu mimi sasa hivi nina maisha yangu mengine. Usinifuatilie tena mimi. Naomba sahau kabisa kuhusu mimi na mtoto. Kwa hiyo kuanzia hivi tunavyoongea mimi na wewe hapa, naomba uondoke.
Anyway, naondoka. Nisaidie hata ndizi, nichangamshe hata utumbo kidogo.
Asante.
Naomba kuanzia muda huu iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kukanyaga kwenye eneo langu la biashara. Ondoka.
Sawa. Vipi? Hujaumia?
Ndiyo, sijaumia.
Uko sawa kabisa?
Nipo sawa.
Kuwa makini na barabara, hao wengine wanavuta bangi. Akili hawana kabisa. Umeelewa?
Sawa.
Da, masikini. Laiti angelijua. Lakini anyway, acha tuendelee na safari yangu.
Shika ndizi hizi mwanangu. Uko sawa kabisa?
Nipo sawa.
Haya basi, nenda mwanangu.
Shikamoo mama.
Maraba. We Chiku, hizo ndizo umepata wapi?
Nimepewa na baba mmoja hivi hapo mama.
Hivi ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kupokea vitu vya bure vya watu usiowajua huko njiani?
Aa, lakini yeye haonekani kuwa mtu mbaya mama.
Haonekani kuwa mtu mbaya kwa sababu wewe unajua kutambua watu wabaya na wazuri. Siku ukija kupewa sumu ndio utajua kwamba kuna watu wabaya.
Sawa mama, sitarudia tena.
Kila siku nisamee, nisamee, nisamee. Kwa nini lakini Chiku unakuwa hivyo? Unaniboa ujue. Mimi sipendi kabisa tabia yako na naomba isijirudie tena.
Aya.
Haya, niambie umefuata nini huko?
Nimekuja mama, unipe vitu vya kupika leo mchana.
Unaenda kupika nini?
Hem, nishauri mama, leo tupike nini?
Wewe ungependelea tupike nini?
Basi tupike wali,
Kupe nini na nini ambacho hakipo pale nyumbani?
nyanya, karoti, hoho, viazi kidogo mama. Alafu mama, mbona baba hapendi nimuite baba? Aliniambia kabisa anataka nimuite anko, na nikimuita baba anakasirika.
Kweli? Hata usijali mwanangu, sawa? Nitakuja kuongea naye huko nikija, sawa? Haya, wewe chukua hivi vitu. Nadhani kuna viungo vingine vilibaki pale jana kama viazi nini, utaenda kuongezea. Kumbe uko huko.
Kana mwanangu hapa nakusaidia.
Ah, maana kutafuta sana huko ndani sikuoni. Manga, hivi kwa nini unamwambia mtoto asikuite baba?
Kwani kuna kosa gani? Nimwambia asiniite baba kwa sababu mimi sio baba yake. Ina maana kuna dhambi hapo?
Lakini huyu mtoto umemlea tangu akiwa na miezi 4. Inawezekanaje leo umwambie asikuite baba?
Nimwambia asiniite baba kwa sababu mimi sio baba yake, na kweli mimi sio baba ya mtoto. Kwani mtoto sana baba mwingine? Sana baba. Kwani mimi ndo baba yake? Mimi nishakuwa na mtoto? Au nishakupa mimba umenizalia mtoto? Mimi sina mtoto. Na yeye sio mtoto wangu. Na mimi sio baba yake. Na wala mimi sina hadhi ya kuwa baba yake. Sasa nina kosa gani hapo?
Wewe ndio umemdanganya mtoto, mwambie ukweli baba yake ni nani. Mchukue mpeleke kwa baba yake. Kama ni Athmani, kama ni Juma, kama ni Laurent, kama ni Alex, kama ni Seba, mpeleke kwa baba yake. Mimi sio baba yake. Na ndio maana namwambia ukweli. Kwa nini endelee kumdanganya? Yeye ndiye kumlelea tu. Mimi mama, mimi mwanangu, mimi mama, mimi mama. Mimi sio baba yake.
Manga, unanikosea sana. Huyu mtoto tangu akiwa mdogo nimemwaminisha kwamba wewe ndo baba yake. Kwa nini unataka tumharibu kisaikolojia?
Sikiliza wewe. Huyu mimi sio mtoto wangu. Na wala mimi sina mtoto kama yule. Na unajua wazi kama mimi sina mtoto. Na hata kama nikitaka mtoto nitaambia Mungu asinipe mtoto wa aina ile. Mtoto gani yule? Kichwani boom, kila kitu hovyo, sura ngumu, nakuwa mtoto wa aina ile. Sitaki kuwa na mtoto wa aina ile mimi. Sina mtoto wa aina ile, sina. Na tena mwambie ukweli kwamba baba yake ni nani. Kwa nini unamdanganya mtoto? Kama uko unampenda mwanao, mwambie, mueleze ukweli. Wewe sina mapenzi naye. Basi mwambie ukweli baba yake ni nani. Masuala ya kufuga mtoto, oh Manga ndo baba yako, Manga ndo baba yako. Ah ah, sitaki mimi. Usinipakazie vitu ambavyo sio vya kwangu. Usinipe watoto ambao sina, sio mtoto wangu. Na wala sijai kukupa mimba mimi wewe. Sijai kutia ujauzito kwenye tumbo lako. Unanipaje mtoto mimi? Hebu ndio upuuzi wako hapo.
Mdogo wangu Sophie, nimetoka gengeni kwa mke wangu, bado ameendelea kunikataa. Amenikataa kabisa. Kibaya zaidi, kila nikimwambia anionyeshe basi mwanangu, japo hata sura yake nimfahamu kuwa huyu ni mwanangu, anakataa, ananipa maneno ya kejeli sana. Naumia sana mdogo wangu Sophie. Yaani sielewi hata nifanyaje kakaako.
Hivi kaka Mbasha, lini wewe utamove na maisha yako? Toka umetoka gerezani, si asubuhi, si mchana, si jioni, kwenda kumsalimia mwanamke ambaye hataki hata kukuona. Hivi umekaa miaka mingapi gerezani? Uliona hata sura yake amekuja kutembelea? Hata kinafiki tu alishindwa. Yule mwanamke ni nyoka kaka, hakufai. Na kila siku nakwambia, lakini kakaangu unisikii, maskini ya Mungu.
Sophie, nadhani unajua maumivu ya mtoto. Maumivu ya mtoto yanauma sana. Naumia, mwanangu simjui. Angenionyesha tu basi kuwa mwanao ni huyu, lakini bado anakuwa jeuri, anafanya vitu vya ajabu sana.
Sikia nikwambie kakaangu, kama nguvu bado unazo, na wewe ni kijana pia, uwezo wa kupata mtoto unao. Focus na maisha yako basi. Umetoka gerezani saizi, kaa chini, tuliza akili yako, anza upya. Mbona wanawake wako wengi sana? Utapata mwanamke mwingine, utapata na watoto wengine, lakini kila kukicha ni huyo mke wako, kila kukicha ni huyo mke wako. Jamani, sasa nisikize nikwambie, mimi sitaki tena kusikia hizo taarifa za mke wako sasa, manake zimenichosha. Na ukija hapa nyumbani kwangu uje na taarifa zingine.
Chiku mwanangu, mbona unalia hivyo lakini? Ujue ukilia na mimi unaniumiza, unanisononesha sana moyo wangu.
Mama, hivi unajua kuna muda nashindwa kuelewa kabisa. Hivi mama, huyu baba ni babangu kweli?
Kabisa. Mimi ndo mama yako, najua kabisa kwamba Manga ni baba yako.
Sasa mbona haonekani kuwa kama babangu?
Hapana, usiseme hivyo. Halafu mimi sipendi kukuona unalia Chiku. Mimi ni mama yako. Napenda nione ukiwa na furaha wakati wote. Tambua kwamba unapolia, unapohuzunika, unaofanya hata mimi moyo wangu pia unahuzunika. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Moyo wangu unaumia Chiku. Wewe ni mtoto wangu wa pekee. Nahuzunika sana ninavyoona unalia.
Nimepitia wakati mgumu sana kwa ajili ya maisha yako Chiku. Unapolia moyo wangu unaumia. Sina mtoto mwingine, sina mtu wa kuniliwaza.
Vipi mwenzangu, mbona umeganda kama sanamu?
Dada Sofi, umeona ile nyumba pale? Mimi nilikuwa na nyumba nzuri kama ile. Nilikuwa na majumba ya kifahari, magari, biashara, maduka mbalimbali. Lakini vitu vyote vimepotea. Tangu nitoke gerezani, kila kitu changu kimepotea. Sina hata kijiko. Yaani nimekuwa maskini wa kutupwa. Bado namkumbuka mke wangu na nampenda sana, naye pia alikuwa ananipenda, lakini cha ajabu naye nimempoteza.
Hivi kaka Mbasha, ukuniona pale kati nilikuwa nafua asubuhi, akati napika na osha vyombo, lakini umesubiri huu wakati mwafaka mimi nakula unichefue na hizo topiki zako, si ndo maana yake? Umeona mimi nikila kwa amani hiki chakula nitanenepa, si ndio? Yaani toka umetoka jela kakaangu, wewe ni mke wako, mke wako na wewe. Na mimi nilishakwambia hizo topiki zako sitaki kuzisikia kaka, jamani.
Da Sofi, nadhani wewe hujui maumivu ya mapenzi. Mi bado nampenda mke wangu na hata sielewi nifanye kitu gani.
Usinichanganye Mbasha. Hebu sikiza nikwambie. Magari, nyumba, wanawake, kila kitu kwenye dunia vinatafutwa. Kwani ulizaliwa navyo? Hiyo nyumba ulizaliwa nayo wewe? Hayo magari ulizaliwa nayo wewe? Si ulitafuta? Utatafuta utapata. Jamani. Ah. Emko umeshiba toka hapa.
Wifi, yani pale nyumbani kwangu nina changamoto kubwa kweli yani. Sielewi hata ninafanyaje. Kakako amenibadilikia sana sana sana. Sio yule unayemfahamu. Mapenzi ni hakuna tena. Hivi tunavyoongea mimi na wewe, hataki hata Chiku amwite tena baba. Na wakati unajua kabisa kwamba hata zile mali tunazomiliki pale zimetokana na babake Chiku. Mimi niliamua kumsaliti mume wangu, nikawa naye, nimemilikisha zile mali zote, lakini leo hii hataki hata kumuona yule mtoto pale nyumbani. Embu mniambie wifi yangu, mimi nafanyaje?
Yaani unajua siamini kakaangu huyu huyu.
Huyo huyo unayemuona,
Hizi tabia kazitoa wapi? Na kazianza lini? Mbona kuaga hivi?
kiukweli nahisi kuchanganyikiwa. Sijui nitamueleza nani, sijui nitampeleka wapi yule mtoto, ikiwa urithi wake wote ni ule tulokalia pale.
Anyway, haina shida. Mimi nitazungumza naye, yule ni kakaangu, naamini atanielewa. Na kila kitu kitakaa sawa.
Sina wa kumueleza hili, ndio maana nikasema nije kwako, huenda ukanisaidia hata mawazo.
Shikamoo baba.
Marhaba, ulikuwa unaoga?
Ndiyo.
Safi, lazima usafishikiwe mzuri. Jamani, mbona kushika upendi? Wewe chuchuchu. Chuchu, chuchu, chuchu.
Baba, naomba, mimi sipendi tabia yako unajua. Ni tabia gani hizo kwa mtoto wako?
Afu sikiliza nikwambie.
Nimeshakwambia masuala ya kuniita baba, mimi sio baba yako. Niite anko au niite mpenzi. Sawa? Masuala ya kuniita baba mimi sipendi. Nitakufukuza hapa nyumbani. Utakwenda huko kuhangaika kama chokola. Hebu njoo chumbani huko.
Mbasha kakaangu, dunia ni kama kitabu na maisha ndo kurasa zake. Na hizi changamoto ambazo unazipitia wakati huu, natakiwa uzichukulie kama funzo au somo ambalo linakutengenezea mafanikio katika maisha yako. Na kama ukikubali kubadilika, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Lakini hivyo unapokuwa unalia na hizo sigara ambazo unazivuta, unadhani ndio utamaliza changamoto zako kweli? Kaka Mbasha, hutakiwi kulia tena. Na mimi nikuhakikishie tu, kila kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yako basi kitarudi na kuwa kitu chako. Hem, jifute machozi tuingie ndani.
Chiku,
Abe mama.
mimi naenda gengeni. Babako yuko ndani kalala. Naomba akiamka utamwandalia chai, sawa?
Mama, naomba twende pamoja.
Tutaendaje pamoja Chiku? Babako akiamka nani atamwandalia chai?
Kwa leo tu mama.
Hapana, haitawezekana. Naomba ubaki hapa umwandalie babako chai akiamka, na ikiwezekana umwandalie na chakula cha mchana.
Kwa leo tu, nitarudi baadaye kuja kumwandalia chakula cha mchana.
Mimi kule gengeni sina haja ya kwenda na wewe. Kwani unataka kufatana na mimi? Wewe ni mtoto mdogo bwana. Kwani unanyonya wewe?
Kwa leo tu mama.
Mimi naenda. Wewe baki hapa na babako. Gengeni utakuja hata baadaye. Mambo gani hayo kufatana fatana mtu mzima? Baki huko bwana.
Alafu wewe, yaani mama yako anakuambia baki hapa nyumbani, yeye anakwenda kwenye biashara zake, unaanza kulia. Maana yake unataka kubaki nyumbani, unataka kwenda kwenye biashara. Ukashinda naye kule. Unataka mama yako mimi anihisi nini? Anifikirie kama mimi nakunyanyasa? Aanze kunichukulia mimi mbaya? Yaani lengo lako ni nini haswa? Kwamba yeye anakuambia ubaki unipikie chai, wewe unang'ana kuondoka naye. Tafsiri yako kwamba hapa nyumbani hapafai.
Basi baba, naomba unisamehe.
Sasa sikiliza. Shika. Enda pale dukani lete biskuti, sawa? Sawa eh? Leta zile biskuti zenye nazi zile. Sasa mbona kama unaogopa ogopa, unaogopa nini?
Amna.
Hebu lete. Unaogopa kitu gani? Ah, nini mbona unaogopa? Sasa njoo ndani tule biskuti eh.
Hapana.
Wewe, hebu lete biskuti.
Niache.
Njoo tule biskuti. Njoo tule biskuti. Unapiga kelele nini? Watu. Wewe. Shh. Leo nataka unipe raha kama ambazo ananipa mama yako. Ikiwezekana nizidishie. Sawa? Sasa tunakuwa vizuri wote biskuti eh? Tulia.
Mbasha, mimi nilitangulia kutoka jela nikakuacha wewe. Lakini nakumbuka kati tuko jela nilikuuliza umekuja kwa kesi gani? Ukaniambia kwa kesi ya mauaji. Nikakuuliza umemuua nani? Ukasema umemuua Manga. Sasa cha kushangaza, Manga mimi namuona Uswahilini anakula maisha na hajafa.
Una uhakika na unachokiongea?
Mimi nina uhakika Manga mimi namjua. Nimemwona hivi kwa macho yangu Manga Uswahilini na anaishi vizuri tu.
MSB. Mdogo wangu Sophie, kuna taarifa nimezipata zimenistaajabisha sana. Mimi nilifungwa kwa kosa la kumuua Manga, lakini cha ajabu nimetoka kwa rafiki yangu sasa hivi, yule ambaye nilokuambia tulikuwa naye jela moja. Yeye alitangulia kutoka, ameniambia amemwona Manga anaishi mtaani na ana afya njema. Hii taarifa imenishangaza sana dada.
Hii taarifa ambayo unanipa hapa mimi wala sio ngeni kwenye masikio yangu, kwa sababu mtaa mzima tunajua kama Manga yuko hai, na wewe Manga ambaye tunamuongelea hapa ndio mtu ambaye anaishi na mke wako, na wewe mtoto ambaye unamtaja kila siku, mke wako alijifungua mtoto wa kike na jina la mtoto anaitwa Chiku,
Eh?
na Manga ndio baba wa huyo mtoto. Na Manga ambaye tunamuongelea hapa ndio anaitwa Baba Chiku na mke wako ndio Mama Chiku. Sasa mimi kuna kitu nilikuwa najiuliza. Toka umefungwa jela, mke wako hajaja kukuangalia. Na kosa la kupeleka gerezani ni kosa la kumuua Manga ambaye anaishi na mke wako kwa sasa hivi. Lakini ndio maana mimi pia nikawa nakataa ili swala usije ukalifuatilia. Kwa sababu nilijua tu ukijua ukweli lazima utaumia. Pole sana kakaangu. Wala hamna haja ya kulia. Mimi najua Mungu yuko upande wako na atakupigania tu. Na kila kitu kitakaa sawa.
Habari yako? Nadhani unajua nilihukumiwa kwa kosa la kumuua kaka yako. Sasa nimepata taarifa kuwa kaka yako hakufa na anaishi. Nataka uniambie kaka yako yuko wapi?
Ndio kwanza nasikia kwa mara ya kwanza kwamba mtu alikufa alafu akafufuka. Hivi uliona wapi wewe? Kwamba mtu amekufa na akafufuka? Sijawahi kusikia. Mimi ninachokijua kakaangu amekufa na amezikwa.
Mnaniona mimi mpumbavu eh? Mnaona mimi sina akili eh? Manake wewe hujui kama kaka yako hajafa? Anaishi.
Mimi sijui bwana. Mimi sielewi kitu chochote. Yaani unayeniambia kwangu ni mageni kabisa. Hakuna kitu ninachokijua mimi.
Unajifanya hujui eh? Sasa nasema hivi, hiki ninachokisema kama ni kweli sitoacha hata kifaranga cha kuku.
Ndugu yangu hapa anapumulia gesi. Sielewi. Hivi unajua Mbasha kaja nyumbani? Kaja nyumbani kauliza kaka yako yuko wapi? Nikamwambia mimi kakaangu sijui. Akasema kaka yako nasikia anaishi wala hata hajafa. Nikamwambia mimi sielewi. Ndio maana umeniona nimekuja wangu wangu mpaka hapa kukupa taarifa ndugu yangu.
Sikia wifi, nikwambie. Nilijua tu kwamba haya yote yatakuja kutokea. Sasa hapo kuna option mbili za kufanya. Either Mbasha afe arudi gerezani alikotoka. Mimi siko tayari aje kuniharibia mapenzi yangu. Nitajua nini cha kufanya.
Mimi huko sipo. Uamuzi ni wa kwako. Mimi nimekuletea tu taarifa. Wewe ndio mwenyewe utajua cha kufanya. Na hapa nataka niwahi niondoke. Maana sija akanifuatilia nyuma akajua nimekuja kukupa taarifa yakawa mengine. Unamjua mtu mwenyewe.
Nashukuru sana wifi yangu.
Haya, mimi sina mengi.
Sipo tayari aniharibie mapenzi.
Wewe utajua mwenyewe.
Wewe kwa Chiku.
Abe baba.
Sasa mbona unalia, unalia nini? Unalia kitu gani nakuuliza? Unakaa unalia unatia huruma maana yake nini? Ah, hebu niambie. Vipi tulivyofanya umesikia raha? Nakuuliza hivi, tulivyofanya umesikia raha? Alafu mimi sipendi nakuwa nauliza kitu hutaki kunijibu. Hebu nijibu, niangalie, niangalie usoni, niangalie usoni. Ulisikia raha? Nijibu, sema ndio nilisikia raha anko. Nijibu vizuri, ulisikia raha kusikia raha? Wewe, sema nilisikia raha. Nakuuliza mara ya mwisho. Tulivyofanya umesikia raha au kusikia raha?
Ndiyo nilisikia raha.
Ongeza anko, ongeza anko vizuri. Sema nilisikia raha anko. Sema nilisikia raha anko.
Ndiyo nilisikia raha anko.
Lazima usikie raha. Sasa nisikilize. Nisikize vizuri. Nikisikia umemwambia mtu yoyote nilichokufanya, nitakuua. Nitakufanyaje? Sema nitakufanyaje? Niangalie usoni. Niangalie usoni, niangalie usoni. Nitakufanyaje?
Utaniua.
Nitakuua. Hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri. Nitakuchinja.
Somba, nimerudi. Ulichokisema ni kweli. Manga kweli anaishi. Na sio tu kuishi, bali anaishi na familia yangu. Yaani mke wangu, mwanangu, anaishi nao yeye. Yaani sijui hata nifanye kitu gani. Sielewi, nimechanganyikiwa.
Punguza wenge, acha wenge. Kuna mambo haya mawili. La kwanza, kujua wanaishi wapi. La pili, wewe si ulikwenda jela kwa kesi ya kuua? Sasa muue kweli. Haina haja kupoteza muda. Twende gengeni kwa mke wako tukamchote akili.
Somba, umenipa ushauri mzuri sana. Twende.
Sikiliza Machiku, leo nimekuja hapa nataka kujua Manga iko wapi. Yaani siku zote mimi nimefungwa, kumbe wewe Manga unaishi naye. Manga anaishi mtaani. Yaani kwa nini mmeamua kunifanyia kitendo cha unyama kama hiki? Nafungwa kwa ajili ya Manga, kumbe Manga anaishi.
Kwa hiyo unataka nikusaidieje? Manga anaishi ndio, na ndo mume wangu mimi, naishi naye. Kama ungekuwa wa maana basi ningeishi na wewe, lakini wewe huna lolote kwa sasa. Kingine, dunia haina usawa. Kama dunia ingekuwa na usawa, basi watu wote wangemiliki vitu vya kifahari kama majumba, magari, lakini dunia haina usawa. Hivyo basi wewe huna lolote kwa sasa, wewe ni kaburi. Tuache kuishi na maisha yetu. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Mimi siwezi kuishi na kapuku kama wewe. Hebu jiangalie, hatufanani mimi na wewe. Sura imekuchoka, imekuparama baba.
Ah, unachukulia kitu kawaida. Unachukulia kitu kawaida na kwa mimi unachukulia kitu kawaida.
Nisikize mimi.
Subiri.
Utanifanya nini?
Tulia.
Utanifanya nini?
Wewe niache,
Huna
Nisikize
niache, umesikia?
lolote.
Subiri.
mimi, nisikize mimi.
Umesikia
Wewe
Huna lolote, huna la
wewe?
usinifanyie mjanja.
kunifanya wewe.
Usinifanyie mjanja. Mimi kuna kitu nitamfanyia. Wewe tuondoke.
Kwenda huko na wewe mlevi mkubwa, angalia sura ilivyokuchoka wewe.
Wewe usinifanyie mjanja. Tulia tuondoke, kuna kitu nitamfanyia mimi, tuondoke.
Angalia, angalia mambo yako wewe, umesikia?
Wewe usinifanyie mjanja.
Nendeni huko niondoleni ulevi wenu hapa.
Tuondoke.
Walevi wakubwa nyinyi.
Wewe wakuja tu.
Hamna la kunifanya waone kwanza. Choka mbaya watu. Mmekalia tu ulevi. Washamba wakubwa nyinyi. Waone kwanza. Sura zimewaparama. Shenzi watupu nyinyi.
Chiku, najua unifahamu, lakini nakufahamu vizuri sana. Lakini usijali, leo utanifahamu tu. Hivi unamfahamu babako mzazi?
Si ndio huyu huyu ninayeishi naye hapa?
Huyu sio babako mzazi. Babako mzazi anaitwa Mbasha. Alifungwa gerezani huo ukiwa mdogo sana, lakini hivi sasa yuko uraiani na yuko pale kwangu.
Kwa hiyo mama alinificha vitu vyote hivi kweli? Hadi mimi mwanae kweli
Mimi ni shangazi yako. Mimi ni mdogo wa baba yako mzazi. Hivi huyu ambaye unaishi naye hapa angekuwa baba yako mzazi, angekufanyia hivi vitendo vya kikatili ambavyo nakufanyia kila kukicha?
kweli, haingia akilini. Sasa shangazi, naomba unipeleke basi huko aliko baba hata nikamuone.
Usijali binti yangu, mambo mazuri hayataki haraka. Ngoja mimi nikaandae mazingira, halafu nitakurudia.
Sawa basi, hata ungeniachia namba ya simu.
Wewe usijali, wewe niamini mimi, nitakurudia mapema tu, sawa?
Sawa.
Haya. Ushibaki salama.
Aya, asante, na wewe ushinde salama.
Chiku, mbona umekaa kinyonge hivi? Kuna shida?
Hamna shida mama, alikuja mgeni leo,
Mgeni? Mgeni gani?
amejitambulisha kama shangazi yangu.
Wewe una shangazi wewe? Haya, ametokea wapi?
Amekuja amesema ni shangazi yangu na amesema baba ametoka gerezani.
Nisikilize wewe. Huna baba tofauti na Manga. Mimi ni mama yako na ndo namjua baba yako ni nani. Hao wengine wanakuja kukudanganya eti kwamba kuna baba kuna baba. Huo ni uongo. Acha kuwasikiliza. Na hiyo tabia ya kupokea pokea wageni usiowajua hapa naomba ukome. Utakuja kudanganyika, utapotea. Haya wewe. Hicho kielele chako cha kuja nyumbani kwangu na kumwambia mwanangu eti wewe ni shangazi yako umekitoa wapi? Mbona wewe mwanamke una kielele sana? Wewe ni shangazi yake na mwanangu?
Unamjua huyo mtoto? Unamjua anakula nini na anaishi vipi? Tangu kakiwa kachanga ulishakujaga pale kumtembelea hata siku moja? Sasa hivi mnamuona kashakuwa kawa mtu, mnajitia eti mwaneno. Nimesema hivi, sitaki hizo tabia zenu chafu za kujipendekeza kwa mwanangu. Sijui unanielewa?
Mwanamke heshima huna wewe. Kwa hiyo umekuja nyumbani kwa wifi yako umeshindwa hata kunisalimia. Unaanza tu kubwata bwata hapo. Sasa sikiza nikwambie wewe. Kuna dhambi gani mimi nikija kumsalimia mtoto wa kakaangu? Ile ni damu yetu na yule mtoto wa kakaangu. Sasa kama umejidanganya umempa mtoto mwanaume mwingine, hiyo imekula kwako bibi. Ha.
Ile ni damu yetu. Mnajua damu yenu nyie? Mnajua tangu uchanga wake yuko wapi huyo mtoto? Au kisa mnamuona sasa hivi keshakuwa? Naomba unisikilize nikwambie. Wewe na huyo kaka yako akili zenu sawa. Wote ni wapumbavu, hamna akili. Sasa nakupa onyo. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kumfuatilia mwanangu. Ile sio damu yenu. Hawahusu hata kidogo. Yule mtoto nimemlea tangu udogo wake mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Msijitie vierereti sasa hivi kujifanya kumjua. Mnamjua, mnamjua. Naomba hivi, mkome wewe na kaka yako, tena umfikishie hizi taarifa. Sitaki mazoea na mwanangu.
Kwenda huko. Na nitakuja siku hizi kuja kumchukua.
Ole wako sasa nikuone. Kama sijakata hivyo vimiguu vyako huko, uwe mlemavu ukome kuja kwangu. Shenzi kabisa.
Ilo lione mwanamke mrefu akili una. Na nitakuja kumchukua huyo mtoto nakwambia na sikomi ngo.
Wewe, nilisikia mama yako anaongea hapa, yuko wapi?
Ameenda gengeni.
Sasa hebu tuingie ndani mara moja ukanipe raha kama kawaida.
Hapana baba, kwa kweli siwezi.
Nisikilize wewe, mimi na hamu na wewe.
Hapana baba, kwa kweli siwezi.
Mimi sipendi nikatalie, naomba tuingie ndani sasa hivi.
Hapana baba, hapana.
Twende.
Hapana baba, kwa kweli nakuomba, siwezi. Siwezi baba, kweli.
Usikia?
Baba, naomba unisamehe, kweli siwezi. Baba kweli, baba naomba unisamehe, kwa kweli siwezi. Naumia baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe baba, kweli siwezi. Siwezi.
Simama, simama, simama.
Mama Chiku, inawezekana uamuzi uliofanya wa kumnyima Mbasha mtoto uko upo sahihi au sio sahihi, kwa sababu jukumu la ubaba uliloamua kulikabidhi kwa mume wako analitumia vibaya.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Anamnyanyasa Chiku kingono kila siku, na hata hivi ninavyoongea na wewe amemvuta chumbani, anafanya naye mapenzi.
Unasema ngoja niende huko huko, atanikoma.
Mimi naumia mno, naumia sana. Hivi mimi unafikiri kwamba naweza kufanya hicho ambacho nasema nimefanya? Mimi yule Chiku ni sana mwanangu. Kwa nini nimfanyie hivyo? Chiku ni kama mtoto wangu. Wewe ni mke wangu, kama ni mke wangu, kwa nini nifanye hivyo vitu kwa Chiku? Kwa sababu gani? Usipende kunisingizia, no kama nisingizia tu baby. Mimi bwana mtoto nimekaa naye kama mtoto hapa vizuri, nampenda, nampa mapenzi yote. Kwa nini nimfanyie unyama huo? Kwa sababu gani?
Hivi mume wangu, ukisema una chochote kibao unachomfanya Chiku, kwa nini mkute mtoto kwenye uchungu mkubwa kiasi kile?
Unaweza kuniambia sababu ni nini? Kweli mimi Chiku ni mwanangu wa kumzaa, na kama ni mwanangu basi wewe ni baba yake. Maanake yule mtoto anakuheshimu wewe kama baba mzazi, unapaswa kuishi naye kama mtoto wako kabisa. Kwa nini uwe naye alie awe na uchungu kiasi kile? Mimi naumia, mimi nasikia maumivu makali, nahisi kama unamtesa, unamnyanyasa. Kwa nini?
Yaani mimi leo namnyanyasa Chiku? Mimi namnyanyasa Chiku mimi? Chiku ninavyompenda hivyo nasema namnyanyasa? Mimi ni nini Chiku asile? Kila asubuhi ninavyoamka hapa lazima nitoe hela nimpe Chiku. Lazima. Hata siku moja siwezi kumnyanyasa. Mimi yule kama mtoto wangu nampenda, jinsi ambavyo nakupenda yeye ndo ambavyo nampenda yule. Na mimi ngoja nikwambie kitu. Nashangaa nipo chumbani nimejilalia tu mwenyewe. Mlango nimeacha wazi. Nashangaa mtu anaingia. Kumwangalia vikajua ni wewe, kumbe ni Chiku. Na mimi unataka nini? Eti unataka unipe kitu, nataka vile vitu nipe ambavyo nampa mama. Hivi mtoto mdogo mama kuniambia vitu kama hivyo vinaingia akilini. Nikakasirika, nikasikia uchungu. Nikanaambia wewe Chiku, acha upuuzi wako wa kijinga, mimi nikufanye nini? Analazimisha yule mtoto niweze kulala naye. Naambia Chiku, mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako. Mume wa mama yako ni baba. Kwa unafanya hivi? Yeye analazimisha, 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 ndio ikabidi nimfukuze. So wakati namfukuza na wewe ndo unaingia. Ukakuta kama labda mtu naye nimtoka naye kufanya chochote. Simuona hata alivyokuwa mnaangaliana anaona aibu. Analia kwa sababu hiyo, na sio mara moja mke wangu. Chiku, simu yangu tu imelistore. Ungeona anachukua masimu ya watu, anaanzia masimu ya mtu message za mapenzi kibao. Mara kibao unavotuacha hapo nda gengeni. Yeye analazimisha tufanye mapenzi, analazimisha tufanye mapenzi, analazimisha tufanye mapenzi. Sikwambiagi tu. Mimi kweli nawezaje kumnyanyasa Chiku mimi? Hata kama mke wangu nataka nikusaliti, kuna wanawake wangapi mitaani? Wanawake wangapi wananitaka mtaani? Kwa nini nisiende huko nikusaliti? Mpaka nikusaliti kwa mwanao kweli? Yaani mwanao ambaye sana mwanangu. Au mna mpaka mnisingizie tu, mimi nataka nihame hapa nyumbani. Sema mnataka niondoke. Sawa, ngoja mimi nihame, ngoja nichukue begi langu niondoke. Wewe unitaki.
Hapana mume wangu, hapana,
Acha tu niondoke, labda mnipendi.
hapana mume wangu, naomba unisamehe. Mimi sikujua kama mambo yako hivyo, nilijua labda unamnyanyasa tu, lakini kumbe ni mtoto mwenyewe na matatizo yake. Naomba unisamehe kwa hilo,
Naumia sana moyo wangu. Moyo wangu nauma sana.
nisamehe tu. Nilitaka kujua kwa nini alikuwa analia.
Mimi naona muda mwafaka kwenda kumchukua mtoto wetu umefika. Ukizingatia ni damu yetu. Alafu kitu kingine, watu ambao wanakuwa wanalelewa na mzazi mmoja wanakuwa na changamoto, kwa sababu hatujui mama yake anamwambia kitu gani. Mwisho wa siku mtoto anaanza kuchukia wewe na kudhani babake ndo na makosa, kumbe mama yake ndo alikosea. Kwa mimi naona ndio muda mwafaka sasa kwenda kumchukua yule mtoto ajue na familia ya baba yake pia.
Sawa dada, hilo unalolisema ni jambo zuri wala sio baya, lakini mimi ninachokiona yule mwanamke hawezi kutupa yule mtoto kabisa, kutokana na tabia yake niliyoiona, hawezi kutupa. Ikiwa kumuona tu mtoto imekuwa ni shida, leo hii unadhani atatupa mtoto? Mimi ninachokiona kwa sasa hivi ni afadhali yule mtoto twende tukamuibe kuliko ni hicho unachotaka kwenda kukifanya wewe, hakitotusaidia hata kidogo.
Yaani tukaibe damu yetu, hilo swala haliwezekani. Alafu pia tutajiingiza kwenye matatizo mengine. Wewe usijali, mimi nitaenda kuongea naye mama Chiku na atanielewa. Yule ni mwanamke mwenzangu, hawezi kunishinda. Nitaongea naye vizuri na atanielewa. Na asiponielewa sasa ndio nitajua kitu kingine cha kufanya.
Sawa dada, kama unaona hilo litatusaidia, haina shida, tulifanya.
Toka mshenzi mkubwa wewe, mwanaharamu wewe. Mtoto una adabu kama nini, mchafu kama babako.
Sasa mimi nitaenda wapi mama?
Utaenda wapi? Usiniite mimi mama, mimi sio mama yako. Nenda kamtafute babako mwenye sura mbovu kama wewe. Mtoto mshenzi kweli. Unataka kulala kitanda kimoja na mimi mama yako? We, funga mdomo wako. Mtoto mshenzi kweli wewe. Muone kwanza. Kwanza unanichefua, kwenda huko. Toka kwenye nyumba yangu. Wewe, kawatafuta ndugu zako ambao wana tabia mbovu kama wewe. Siwezi kuishi na wewe. Ondoka. Nenda kawatafute babako na shangazi yako mataira wakubwa, nikachanganyeni utaira wenu. Ondoka. Unanielewa? Unatoka huko. Una adabu wewe. Unataka kuja kuniharibia maisha yangu? Unataka univunjie ndoa yangu? Sijui nimetoka wapi na mataira kwanza. Wewe.
Sasa kakaangu, nimekuita hapa kwa jambo moja. Unajua rafiki yako Mbasha alifungwa kwa kesi ya kukuua wewe, na mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko uraiani.
Na anajua kila kitu kwamba wewe uko hai na unaishi na mke wake. Sasa mimi nina wasiwasi kwa sababu yule mtu anajua kwamba uko hai, alafu unaishi na mke wake. Sasa wasiwasi wangu uko hivi, asije akalipa kisasi. Mimi nakuonea huruma kakaangu. Alafu mimi kama binadamu, hata mimi mwenyewe najisikia vibaya ninavyomuona yuko huko hivi anahangaika, alafu wewe uko na mke wake na maisha yanaendelea. Mimi mwenyewe kwa kweli roho inaniuma kakaangu. Sijui wewe unalionaje hili.
Dada, kwanza mimi sioni sababu ya kulalamika sana wala kunipa angalizo. Mimi sikufanya kosa. Hilo kosa unaloniambia, mimi sikufanya kosa lolote. Makosa aliyemtendea Mbasha ni mkewe mwenyewe, sio mimi. Mke wake ndio ambaye amefanya hayo makosa. Mke wake ndio ambaye amemfunga, mke wake ndio ambaye amepanga mchongo mzima kwamba kumsingizia ameniua mimi, akamfunga na mpaka ushahidi mahakamani ameenda kusoma mke wake. Na tokea afungwe, huyo mwanamke hajawahi kwenda hata siku moja kumuona gerezani mpaka ametoka. Sasa mimi hata akilipiza kisasi kwangu, analipiza kisasi kwangu kwa nini? Sina kosa lolote. Alipiza kisasi kwa mke wake. Alafu kingine, mule mwanamke ni kama mwenyewe kama kunipenda. Umeelewa? Kama kunipenda, kama majanga kaja kwangu kanishawishi, ndio yakafanyika yakafanyika. Na mimi niko pale kwa sababu tu kuchuma zile mali na kumiliki mimi. Basi sio kwamba eti niko pale kwa sababu mapenzi nampenda. Mimi nitampendaje mwanamke ambaye ni mke wa rafiki yangu? Haiwezekani. Alafu mali ya dhuluma ile. Sasa bora nidhulumu mali na pesa na majumba kuliko kudhulumu nafsi ya mwanamke.
Kwa hiyo kakaangu anataka kuniambia kwamba umpendi kabisa yule mwanamke.
Ah, mimi ndio hivyo kama nilivyokuambia. Alafu pia wakati kingine sipendi hata anapokuja hapa dada, anaona mkaribisha, unapiga naye story kuhusu mimi si nini. Achana naye. Sio mwanamke ni nyoka yule. Kama aweza kumfanyia hivyo mwanaume wake, ashindi kunifanyia mimi siku moja. Wewe achana naye, wewe mtupe. Yaani mtupe kabisa.
Mimi nilikuwa nafanya yote haya kwa niaba yako, lakini kumbe kama na wewe umpendi, basi
Ah, wewe achana naye bwana. Kama dada umenitia hilo, nafisha maliza, wewe mimi nikaendelea na mambo yangu. Vipi shemeji anarudi lini kwanza?
yule naye bado ndo kwanza yuko mpakani, hata kuvuka hajavuka. Si unajua tena kazi zao.
Du. Ah, poa.
Na wewe upambane, haya mambo ya wanawake wachane nayo bwana. Ah, umeona. Sasa ungesubiri ule.
Ameondoka leo.
Haya bwana.
Nakusikiliza, una shida gani?
Machiku, mimi hapa kwako sijaja kwa shari kabisa. Nimekuja tuongee kama mwanamke mwenzangu, tuongee vizuri, tuelewane. Alafu ukizingatia wewe umezaa na familia yetu, kwa wewe una damu yetu. Kwa kesho leta hapa kwako saizi nikuja kukuomba umruhusu yule mtoto aonane na baba yake, yaani wajuane tu, kwa sababu Chiku na babake mzazi ana haki ya kumjua baba yake, na baba pia ana haki ya kujua mtoto wake. Kwa mimi nilikuwa nakuomba waruhusu tu wale watu wajuane, hata tumtaki sisi tukae na Chiku, lakini mpe tu nafasi yule baba muone mwanae.
Ama kweli leo shetani amegeuka kwa malaika. Sasa nisikilize. Usichokijua ni kwamba mpaka hivi ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi, mimi yule mtoto kwangu ni kama takataka. Kiufupi siko naye mpaka sasa. Nilishamfukuza muda kwa sababu yule mtoto nimezaa na damu chafu. Mtoto karithi matabia ajabu ajabu. Amekuwa mchafu mchafu mchafu, matabia mabaya kama nini. Sasa sijui karithi kwako, sijui karithi kwa bibi, sijui karithi kwa nani, sielewi. Akili mbovu, mtoto mjinga kama nini. Mimi siwezi kuishi na damu yenu chafu. Najuta hata kuzaa na ndugu yako. Sijui nimekutana wapi na huko wenye tabia chafu hivi. Najuta, najuta, najuta. Sikia nikwambie. Yule mtoto ukimtaka sasa hivi, kamtafute huko mtaani. Siku hizi amekuwa ni mtoto wa mtaani. Sijui majalalani, sijui kwa wavuta bangi, sijui kwa wala mirungi, sielewi. Utajua mwenyewe pa kumpatia. Upo.
Mama Chiku, mtoto mdogo kama Chiku, ni kosa gani kubwa ambalo umelifanya mpaka imepelekea kumfukuza nyumbani kwako? Afu unapoongea kana kwamba Chiku sio mtoto wako, eti nimemfukuza kamtafute mtaani. Hivi hizo ni akili zako timamu kweli?
Ni akili zangu timamu kabisa. Tena nina akili wewe. Nadhani yule mtoto angerithi akili zangu, msingemsogelea. Mwanzo nilidhani labda angenirithi, lakini kumbe amekuja kuchukua matabia yenu machafu. Kiufupi sina ukoo na nyie. Naomba niachie niendelee na shughuli zangu.
Tena msinitambue kabisa.
Ndugu yangu, mimi naomba nikushauri kitu. Hapa lazima tumtoe jamaa knockout. Hii vita tunashinda kwa akili, sio nguvu.
Sawa, unaposema akili unamaanisha nini?
Ehe, ni swali zuri. Kinachotakiwa kumshawishi dada yako Sophie atembee na Manka. Halafu akishamteka, sisi tuna mambo mawili ya kufanya. Aidha tumtumie kumuua Manka au tumfilisi mali zake zote zirudi katika himaya yetu.
Sawa, sidhani kama dada atakubali kwa ninavyomfahamu. Sijui, ila nitamwambia.
Wewe mwanaume Mbasha, ushawashawishi wanawake wengi, itakuwa dada yako.
Mimi najua wewe unajua mimi naweza kuwashawishi watu wengi sana na wanawake wengi nimewashawishi. Katika hili dada hawezi kuchomoa kwangu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kumshawishi ili aweze kutusaidia kwenye hili jambo. Yaani katika siku ambazo umeongea point rafiki yangu, leo umeongea point ya maana sana. Yaani sijui hata nisemeje. Na kukubali sana mwanangu. Yaani hiyo issue imeisha kabisa. Dada nitamueleza, nitamshawishi, mambo yatakaa sawa kabisa na tutashinda hii game.
Ah, mke wangu. Sasa bwana, mimi nafikiri una ushauri nataka nikupe. Unajua tumekaa muda mrefu sana, miaka mingi. Tumeficha sana mali zako. Huu ni wakati ambao sasa tujiachie. Ah, sasa hivi kwamba watu wakiona mali, hamna mtu atakayesema kwamba mali za mume wako. Kwa sababu hata mwanao unakaa kuna umaskini na kuuza genge lako, watu waona kwamba tunatafuta sisi wenyewe pesa. Anza kujionyesha. Tuishi maisha ya raha mimi na wewe sasa. Sawa bwana.
Mangu Manga, huo ni ushauri mzuri sana, na nadhani usichokijua hilo wazo nilikuwa nalo tokea mwanzo.
Wow.
Tambua kwamba mimi nilikupenda, ninakupenda na nitazidi kukupenda. Mimi sikuja kwako kukuigizia. Usichokijua ni kwamba mali zote nilizonazo nimeziandika kwa jina lako. Sasa kuna haja gani tena kuendelea kuficha ficha mapenzi yetu, ikiwa mtaa wote huu wanajua kwamba mimi na wewe ni mume na mke? Ni wakati wa kujiweka wazi sasa. Ni wakati wa kutangazia ulimwengu kwamba mimi na wewe ni mume na mke. Hakuna cha kutuzuia, hakuna wa kumwogopa. Sijui unanielewa?
Unajua baby, kitu ambacho mimi kinanishangaza ni wewe kwa upendo wako juu yangu. Mwanamke ananipenda sana. Kitendo cha kuandika dokumenti zote jina langu. Yaani karatasi zote umeandika jina langu baby. Hicho tumefanya kipekee sana. Ni upendo ambao hata mama yangu hawezi kuwa nao. Una upendo mkubwa wa mwanamke. Ndio maana kuna muda nakaa peke yangu chumbani nalia we, nalia, nalia, nalia. Kuna watu wananiambia usilie, mke wako cheupe yupo. Mke wangu nakupenda wewe.
Kwa hiyo mume wangu, mimi pia nakupenda sana sana sana. Sio wakati tena wa sisi kujidhalilisha eti mimi niende nikauze magenge ya nyanya huko vitunguu. Sio haki yangu ile. Sistahili kabisa kufanya vitu kama vile. Ni wakati wetu kufungua maduka, tununue mishamba, tujenge mijumba, tununue gari ya kifahari, tutembelee. Ulimwengu mzima utujue na tutambue sisi. Ninakupenda.
Sasa usimalize maneno wewe. Twende chumbani basi. Unajua mimi nikaa hapa ninapokuangalia na kila kiungo changu cha mwili kinasisimka tu. Yaani nikisha kuangalia hapa sina kwambiaje.
Kama kawaida yako, nakujua ujue.
Ndio maana unanipenda. Twende chumbani bwana.
We binti, we binti, we binti, mbona uko hapa? Wewe ni nani?
Naitwa Chiku mama, nimefukuzwa nyumbani, naomba unisaidie.
Umeshindwa kote kulala, umeamua uje ulale hapa nje ya ofisi yangu.
Hapana mama, naomba unisaidie, sina pa kwenda.
Hakuna kukusaidia, naomba uondoke. Nyinyi ndio wezi. Toka hapa kwenye ofisi yangu, sitaki nikuone. Hakuna mama wala mama, nimesema ondoka. Sihitaji kuona mtu kalala nje ya ofisi yangu. Binti, unanielewa ninachokiongea?
Wezi wakubwa nyie. Nyie ndio vibaka wadogo wadogo nyie. Nimefukuzwa, mnataka kuiba tu.
Rudi. Habari saizi brother?
Ah, safi lasi vipi?
Safi, hali zaidi.
Ah, safi safi. Karibu basi. Mbona usiku?
Mimi kwenye matembezi zangu narudi kwenye shughuli zangu. Kufika hapo Magengeni nimemkuta Chiku usiku sasa hivi. Mazingira nimemkuta pale sio salama. Nikaona kwamba unaona namfahamu brother, nije kukuambia kwa mazingira naona pale sio sahihi kuwepo.
Na akawa amekuagiza uje tutolee taarifa au mwenyewe tumeamua kuja kutoa taarifa?
Fahamu wewe brother, lazima uje kupiga taarifa kwa sababu mimi nafahamiana na wewe.
Sasa nisikize bwana Lasi. Wewe ni mtoto wa kiume na ule Chiku ni mtoto wa kike.
Sawa brother. Ndio brother.
Kwani kuna vijana wenzako hapo mtaani?
Ndio.
Hebu nenda tafuta vijana wenzako, at least mwe wanne au watano. Nendeni mkambaki yule binti.
Kambake brother.
Nasemaje? Nenda mtaani kawakusanya vijana wenzako, at least mwe wanne au watano, nendeni mkambaki yule binti. Tena ikiwezekana mumtie ujauzito kabisa, lakini hapa kwangu mimi simtaki.
Brother uko sahihi kabisa.
Alafu wewe binti, ila si ndio ambaye nimekufukuza hapo usikae kwenye fremu yangu hapo, usilale hapo. Leo tu umefuata nini kwenye ofisi yangu hapa? Ya kulala. Hebu nimesema toka. Ondoka kwenye ofisi yangu. Usitilie mikosi asubuhi asubuhi hapa. Wewe umeshindwa kulala kote, unajua unaleta uje nje ya ofisi yangu. Ah, toka wewe binti. Nyewe binti ndio wenye matatizo nyie. Mnakuja kutia mikosi kwenye biashara za watu asubuhi asubuhi. Toka zako huko. Mtu kabla hujafanya biashara unatilia mikosi tu hapo.
Shikamoo anko.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Samahani anko, naomba unisaidie uninunulie hata chapati moja, na njaa tangu jana sijala chochote.
Unasemaje?
Naomba uninunulie hata chapati moja, nina njaa.
Mimi siko hapa kusaidia watoto yatima, sawa eh? Kwa hiyo nitasaidia watoto yatima ngapi? Ah, toka zako. Kwenda. Toka. Kwa hiyo kuja hapa, mjomba nisaidie, anko nisaidie, si ndio? Sina uwezo wa kusaidia watoto yatima mimi. Kwenda hapa. Toka. Anko, mjomba, nywele chai, nywele punyi punyi punyi, achana chao hajakupa. Pumbavu zako.
Manga. Za siku.
Ah, safi tu, habari.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani nimekutafuta. Nimekutafuta nikakukosa. Nikasema maskini ya Mungu nakupatia wapi? Lakini nashukuru Mungu leo tumeonana hapa.
Ah, umetafuta kuna shida gani?
Yaani Manga, si unajua Mbasha mimi ni kakangu. Na ametoka gerezani saizi. Lakini ana mpango mzuri kabisa juu yako. Yaani yeye na rafiki yake wanakupangia mambo mabaya tena maovu. Sasa mimi nafikiria, wewe maskini ya Mungu kijana mzuri, hauna shida na mtu, hauna tabu na mtu. Kwa nini nakupangia watu njama mbaya na mimi nikuangalie? Nikaona nikutafute, niongee na wewe nikwambie ukweli.
Ah, sasa mbona mimi sina kosa lolote juu yao? Sijakosea chochote mimi, nimekosea nini?
Binadamu wewe huwajui. Wewe unajiona una kosa, lakini wewe unakuona ni mkosaji tena ni mkosaji mkubwa.
Anyway, hebu niambie chopanga kunifanyia kama lengo lako ni kunisaidia. Niambie unataka kunifanyia nini nini ujue namna gani pia na mimi kuweza kujilinda.
Hivi unatumiaga kilevi?
Ah, kilevi natumia lakini sio sana, huwa naonja onja tu kidogo lakini sio mtumiaji sana.
So unajua mazingira sio mazingira rafiki kuongea. Mimi baadaye naomba nikutafute. Tukae sehemu hivi tupate moja baridi moja moto huku tunaongea. Afu na mimi pia nikupe mkakati wangu. Jinsi gani nitakusaidia kwenye hili tatizo.
Ah, sawa, haina shida. Ni muda gani sijui na sijui namna gani ambavyo naweza kukupata. Nitakupataje sasa? Au utakuja nyumbani?
Ah, wewe una simu? Naomba nikuandikie namba yangu.
Ah, okay, basi nakupigia ili uwe na kwangu pia. Ah, shukrani sana.
Ah, usiache. Maana muhimu sana.
Ah, usijali, asante sana.
Haya, baadaye.
Ah, nakutegemea.
Shikamoo anko.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, mbona unatembea tembea na huna viatu?
Nimeviweka kwenye begi, nimeona nitembee hivyo.
Alafu wewe si ndio ulikosa kosa kugongwa na basikeli siku ile?
Ndiyo. Samahani anko, naomba unisaidie hata hela kidogo tu nikanywe chai, na njaa sana.
Ah, una njaa.
Ndiyo.
Pole sana.
Asante anko.
Unaitwa nani wewe?
Chiku.
Ah, Chiku. Sawa sawa. Haya.
Aya, asante.
Ah, yule mbona kama mwanangu? Dada aliniambia mwanangu anaitwa Chiku, na yule nilivyomuuliza aliniambia anaitwa Chiku, na amefanana kweli na mimi. Hem, ngoja.
Manga, unaonaje leo tukaenda kulala wote?
Ah, wewe unasemaje? Tukale yote? Ah, sasa si jambo la busara hilo. Wewe jambo una jambo baya? Hiyo jambo la busara. Unajua kwa nini nakwambia jambo la busara? Pombe inaendana na vitu vitatu. Hii bia hii sio na hivi bia. Inaendana na vitu hivi vitatu. Inaendana kwanza na nyama choma, na mpili nyama mwili, alafu ya tatu ugomvi. Nyama choma, nyama mwili na ugomvi. Ndio ambavyo inaenda na bia, inasindikizwa na bia. Hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo wewe unataka kusema kama tukale yote, maana yake wewe unaenda kunipa nyama mwili. Sasa mimi nikwambie tu hiyo kitu kwangu mimi ni uamuzi wa busara sana, na wewe ukwambia utabarikiwa sana. Hiyo hekima umeifanya hapa, umetumia hapa. Unajua mimi kuangalia hivi, yaani nakuona mtoto mzuri sijapata kuona. Ah, wewe umempita hata yule mwanamke wangu. Yule mke wangu mimi si nimpata wapi? Nikimwangalia nikifikiria maoni hapa kaa bundi so bundi, sokwe so sokwe, kunguru so kunguru. Lakini wewe umemzidi kila kitu.
Manga bwana, unanipanga wewe.
Sikupangi. Mimi nachokwambia mimi nisikize mimi, wewe umemzidi kila kitu. Wewe balaa, mtu mzuri, angalia macho yako kwanza. Mimi sijalewa afande. Nipo na mtoto mzuri afande. Niachie kamba nikupange. Sasa wewe umesema unataka tukalale, si ndio? Lakini tunakwenda kulala wapi? Mimi pale nyumbani pale yule mwanamke yupo. Tunaenda kulala wapi?
Sasa Manga jamani, ile eneo lote tutakosa nyumba za wageni, zimejaa kibao, ni sisi tu.
Ah.
Sasa usinywe sana, imetosha bwana.
Nitamaliza mimi yote. Basi twende. Sio muda kupoteza hapa muda. Twende mimi nikale nyama mwili.
We binti. We binti. Ila si ndio wewe nilikufukuza hapa tena umerudi tena hapa. Kwa matatizo gani we binti?
Shikamoo anti.
Marahaba. Muda kama huu binti kama wewe uko hapa nje muda kama huu usiku.
Basi anti, samahani, naomba tu niende, sitorudia tena.
Samahani usiondoke iruka. Usiondoke. Kwani binti wewe unaishi wapi?
Nilikuwa nakaa hapo Msongola
Songo unaishi na nani?
na baba na mama.
Mama yako mzazi kabisa?
Ndiyo.
Na baba yako?
Hapana, baba wa kambo.
Aha, pole sana mwanangu. Kaa kwanza hapo kidogo nisubiri kwanza afu tuongee vizuri. Haya binti twenzetu.
Asubuhi.
Manga, ulilala wapi mume wangu?
Yaani ndo kwanza nimefika. Hata sijaingia ndani, sijabadilisha nguo, sijaoga, sijafanya chochote, unaanza na maswali. Hivi unanipokea na maswali kweli?
Mimi nitegemea nitarudi hapa kama kuulizana maswali, angalau uliza maswali, tunakula lini leo, tunaishije, uchumi unakwendaje? Lakini unaanza kuuliza maswali ya kulala wapi, mlala wapi, mlala wapi, maana yake nini?
Lakini mimi ni mke wako, napaswa kujua ulikokuwa. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba nimepiga simu yako usiku kucha, napokea mwanamke.
Sasa unakosa gani simu yangu mimi kupokea mwanamke? Ni kosa hilo? Ina maana wanaume wote hapa mjini simu zao zipokewe na wanawake? Kuna kosa gani simu kupokewa na mwanamke? Halafu siku hizi wanandoa wanakaa kuzungumzia mambo ya kiuchumi, kuzungumzia masuala ya fedha, masuala ya kimaendeleo, kuzungumzia nchi inakwendaje. Wanawake wote sasa hivi wako timamu kabisa kuwashauri wanaume zao kuhusu masuala ya kimaisha. Tunaongezaje fedha? Tunaongeza vipi nyumba? Tunaongeza vipi maisha yakae vizuri? Watoto wanasomaje? Nyumba zinaongezeka vipi? Magari yanaongezeka vipi? Sio kuulizana mambo ya kulala wapi, kulala wapi, kulala wapi. Ya nini hayo? Yashapitwa na wakati. Mimi sipendi hayo mambo ujue.
Unachonifanyia sio vizuri. Tambua mimi ni binadamu, nina moyo wa nyama, ninaumia vile vile. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Sasa hapo nimekufanyia nini? Nimekufanyia kitu gani? Nimekufanyia jambo gani ambalo ni baya? Unajua kama nyumba zote hizi wanandoa wangekuwa wanaishi kama ambavyo tunaishi mimi na wewe, sidhani kama ungekuwa wanandoa mjini. Wewe mwanamke kulalama tu, kulalama tu, mwanzo mwisho kulalama, kila siku nalalamika tu. Maana yake nini? Mbona unapenda kulalamika mwanamke? Tabia za kipumbavu za kipuuzi kabisa hizo. Hakuna ndoa kama hiyo. Yaani ndio kwanza nimefika, mtu amefika basi hata hajaingia ndani. Acha mtu hata ingie ndani basi mwandaa chai afu ndo aanze kwa maswali. Yaani nakuja unanipokea kwa maswali. Ustaarabu gani uliofunzwa wewe? Sio ustaarabu kabisa huo ustaarabu. Huo ustaarabu umefundishwa mitaani. Mimi sitaki maswali bwana, sipendi.
Somba, jana bwana nilikutana na mwanangu. Katika tembea tembea zangu nikashangaa mtu ananiita mjomba mjomba, nageuka hivi mwanangu Chiku. Lakini sasa cha kushangaza sikuwa na ufahamu kabisa. Yaani shetani, yani sijui alinifanya kitu gani. Yaani sikumfahamu kabisa. Lakini nimefika mbele baada ya kuachana naye ndo nikakumbuka, mbona yule mwanangu yani amefanana kabisa na mimi, mweusi, alafu ili jina la Chiku, dada aliniambia mwanangu anaitwa Chiku. Nikarudi mpaka yale maeneo, nimemtafuta yeye wapi, sijampata kabisa. Nimezunguka yeye, yani roho inaniuma sana mwanangu Somba, we acha tu.
Sikiliza mwanangu, yule ni mwanao, usiwe na wasiwasi kabisa. Ili mradi kazi hii umempa dada yako, mimi najua ataifanya kwa uweledi mkubwa sana. Sio kumuona tu, yule atarudi kabisa kwako, atakuja kwako.
Ah, sawa, haina shida. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Umeamkaje?
Tumshukuru Mungu. Vipi dada, huko ulikotoka umefanikiwa?
Kaka, kwenye nilikotoka bwana nimefanikiwa, lakini kazi ni ngumu sana. Yaani kushiriki tendo na mwanaume ambaye sio mpenzi wako, sio chochote kwako, haisia ataka moyo. Alafu kitu kingine pia na mashaka, vipi mume wangu akijua? Lakini nafanya tu kwa sababu yako kakaangu.
Ah, dada, we wala usijali. Ngoja tufanikishe hii mission, mambo yote yatakaa sawa. Hilo ni jambo la kawaida tu.
Sawa basi, ngoja mimi nipumzike, maana nimechoka.
Haya. Vipi mwanangu Somba? Pango yanaenda vizuri kabisa. Mimi na imani tutafanikia hii njia uliyoitaja wewe. Ah, hii inatufanikishia mambo yetu. Wewe niamini.
Pole sana mdogo wangu. Haya leo kuta wewe. Yaani sawa kabisa na leo kuta mimi katika familia yangu. Pole sana. Kwa hiyo usilie mdogo wangu. Ndio maana hata mimi amenigusa, roho yangu inaniuma sana. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, tutakuwa pamoja, utabaki hapa. Utakuwa mdogo wangu, utabaki kuwa mdogo wangu. Tutakaotokea mchana usiku tutakuwa wote pamoja mdogo wangu. Tutakuwa pamoja, shida yako shida yangu na shida yangu mimi, nina imani itakuwa shida yako wewe.
Asante anti.
Pole sana mdogo wangu, tutakuwa pamoja siku zote za maisha yetu, nina imani.
Asante.
Pole sana. Pole. Usilie, pole sana.
Nimekuja hapa nyumbani kwangu kuna matatizo.
Kumekucha tena.
Hivi ninavyoongea hapa, ndugu yako jana hajalala nyumbani. Mbaya zaidi nikimuuliza ananijibu too dry. Anakuwa ni mtu mwenye hasira, ana kiburi, ananiona, yani sielewi ananionaje kwa sasa hivi. Kiufupi simuelewi. Nimeona nije kukueleza wewe ndugu yake, huenda ukanisaidia kuongea naye mkaelewana, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumueleza matatizo yangu tofauti na wewe.
Kiufupi hofu yangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi nakupenda sana, lakini nimechoka. Kila siku mashtaka. Oh, kabaka mwanangu. Oh, arudi nyumbani. Oh, alete chakula nyumbani. Sasa mimi nitaamua mangapi? Kichwa changu chenyewe hichi kidogo jamani, kitabeba mangapi? Ya kwangu yenyewe yananishinda. Aya, nikiongeza na ya kwenu, mnataka mniue mapema? Mimi siwezi. Huyo kakaangu ni mtu mzima. Kama unachomuelekeza unaona haelewi, achana naye. Mbona wanaume wako wengi? Lakini kila siku mashtaka mashtaka. Mimi sitaweza.
Unategemea kilio changu nikipeleke wapi?
Bwana, mimi nimechoka na hizi kesi. Nimechoka kabisa.
Hivi kwa nini napiga simu yangu Manga apokei? Na kwa nini naumia asipopokea simu yangu wakati huu ni mchezo? Au nimeanza kumpenda kweli? Haiwezekani.
Da Sophie, unawaza nini?
Mimi niko sawa, siwezi chochote.
Unajua hiki tunachokicheza ni game. Isije ukampenda kweli Manga, ukazama kweli katika mapenzi yake, na unafahamu fika kuwa wewe ni mke wa mtu na mume wako hivi karibuni atarudi.
Unajua mimi mdogo wako na akili timamu. Mimi na akili zangu hizi nimpende Manga. Labda dunia ibadilike. Mimi najua mtu hiki tunachokicheza ni mchezo, na hapa tu nawaza jinsi gani tunashinda hivi. Lakini swala la kumpenda yule kaka, aka
Sawa, lakini mimi nimekutahadharisha, maana mapenzi ni hisia, unaweza ukazama kweli ikaja kuwa shida.
siwezi kaka, siwezi kabisa.
Haya, mimi niko ndani.
Sikiza nikwambie. Hapa nisiko na kanyaga tena. Leo ndio mwanzo na mwisho.
Subiri. We baba, mimi naona kama unajitia ufahamu vile. Umesahau kwamba kila unachojitambia hapa ni mali yangu mimi, vimetokana na mimi. Hivi unakumbuka kwamba nilimfunga mimi mume wangu kwa sababu yako wewe? Umesahau kwamba umeshirikiana na mimi tukauza mali zote tukamtaifisha mume wangu kwa ajili ya upumbavu wako wewe? Alafu leo eti kirahisi rahisi tu unaniambia eti ondoka. Hapa ni kwako. Anayepaswa kuondoka ni wewe na sio mimi. Hapa ni kwangu. Hem, nipishe mimi ni kwangu.
We, nitakuchinja. Nitatenganisha kati ya kichwa na kiwiliwili. Na unanijua vizuri, sifanyi mchezo mimi. Wewe umejisaulisha eh? Umesahau kama tulikaa na wanasheria kubadili hati? Kuna kitu ambacho kinakuhusu kwenye nyumba? Umesahau kwamba hati zote tubadilisha majina? Zote. Kuna kitu gani ambacho kinamiliki kwa jina lako? Kuna dokumenti zipi zinasoma jina lako? Wewe mjinga nini wewe? Halafu sikia nikwambie, kila ulichokifanya kwa mume wako ni kwa sababu ya upumbavu wako, na kile ambacho umekifanya kwangu ni kwa sababu ya mapenzi yako. Sijawahi kupenda mimi wewe. Nawezaje kuishi na mtu ambaye sijampenda? Nawezaje? Sasa hivi nakwambia hivi, ondoka kwenye uso wa hii nyumba. Utakapokanyaga tena nitakufanya kitu kibaya.
Hii ni dunia. Na kama umwamba, mimi ni mwamba zaidi yako. Wewe si unajitia kubadilisha hati za nyumba. Tuone sasa kati yangu mimi na wewe nani mmiliki halali wa hizo nyumba.
Kama laana zilikuwa zinaumiza sasa hivi singekuwepo na ulimwengu. Nishalaaniwa sana. Toka nipo sekondari mwanamke wa kwanza na kuwa naye nikamwacha mpaka leo nishacha ngapi? Na kila mmoja ametokea maneno ya kulaani, ila sijalaanika. Ndio kwanza na sheni napendeza. In short kusema hivi, sitaki nikuone kwenye ardhi hii. Na endapo nitakuona, nitakufanya kitu kibaya na nimekwambia nitakuchinja. Wewe unajua kabila langu lilivyo. Nitakuchinja na sitani nakwambia. Mama Chiku, Mama Chiku, sasa nikuona kanyaga tena hapa.
Fala mkubwa wewe.
Nenda kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, wewe nenda. Utanifanya nini bwana? Ondoka! Nenda. Nenda pande yote ya dunia, kafanya chochote unachotaka kufanya. Silogeki, siwawi ngo. Mwenda azimu wewe. Cheza na mimi nini?
Karibu mdogo wangu.
Anti, mimi sijui kutumia vitu kama hivi.
Hapana, wewe jaribu. Kitamu hicho. Kina ladha nzuri.
Sijui kutumia vitu kama hivi.
Unakataje wakati bado hujaonja? Hiyo ni kama soda tu au juisi. Wewe chukua uionje uone ladha yake. Wewe unakunja hivyo uso sasa. Unaonaje ladha yake? Tamu. Yaani hata mimi kipindi nafika hapa mjini nilikuwa situmii hiyo, lakini sasa hivi naitumia hiyo vizuri. Naamini hata wewe utaitumia hiyo vizuri. Basi unaniona mimi maisha yangu, mimi hapa ni mtoto wa mjini. Nahitaji kukubadilisha na wewe nikufanye uwe mtoto uwe kama mimi, uwe kama mtoto wa mjini. Yaani zile biashara zangu unazoziona zile, yaani zile nazugazuga tu. Lakini na biashara yangu nafanya, nataka na wewe ufanye hizo biashara. Na hivyo ulivyo mtoto mzuri. Mwenyezi Mungu akujalia mashallah mdogo wangu. Naamini utalipa, utapata pesa wewe. Hey, acha mdogo wangu. Yaani wewe kila kitu kitaenda hivyo na kila mtu atashangaa. Na wale waliokuwa wanakunyanyasa, iko siku watakuja kupigia magoti. Nitakachokwambia mdogo wangu, yani wewe nifuate mimi nyuma. Yaani naamini kila kitu kitaenda sawa na utakuwa na maisha mazuri.
Sawa anti.
Kunywa basi. Kunywa basi umalize bwana. Hapo ndio ninapokupenda tu. Ongeza. Maliza hiyo basi. Ongeza. Yes, unaona eh? Utazoea tu. Ongeza. Malizia hiyo. Safi sana.
Ha? Ni macho yangu au? Mbona kama siamini hiki ninachokiona? Hapa umefuata nini? Halafu eti unafua kabisa nguo za mume wangu. Wewe si naongea na wewe, ni bubu au? Nakuuliza we nani?
Kumbe jina langu lijui. Asa ngoja nikutambulishe. Mimi ndo Mrs. Manga OG. Upo?
Mimi ndo mke wake na Manga. Sasa kwa taarifa yako, tena achia nguo za mume wangu. Shenzi mkubwa wewe.
Manga! Manga mume wangu.
Wewe mfuata nini hapa nyumbani? Maana si nishakwambia usikanyage hapa. Unafuata kitu gani?
Mimi hapa sijaja kukufuata wewe. Nahitaji vitu vyangu nilivisahau humo ndani.
Vitu vyako vyote nimevichoma moto. Hakuna kitu chako hata kimoja hapa ndani. Vitu vyote nimevichoma moto. Vyote. Alafu nishakwambia hapa usikanyage. Unakanyaga kufanya nini? Au umenisahau wewe?
Manga mume wangu, naomba unisamehe, nimekukosea nini lakini?
Wewe. Unajua siku nikwambia usikanyage tena hapa hujanielewa vizuri eh? Kwa hiyo unatakiwa unielewe, sio? Sasa kama mwanamke kweli unajiamini, subiri hapo. La sivyo unakuta umeondoka.
Halo.
Hivi wewe, kwa hiyo umeona ni busara sana kumtuma huyo mdogo wako aje kuniharibia maisha yangu?
Inakuuma eh? Malipo ni hapa hapa duniani. Huyo mwanaume unayosema amekuchukulia mdogo wangu ndo mwanaume ambaye ulisimama mahakamani ukatoa ushahidi wa uongo kuwa nimemuua. Sasa nasemaje? Huu ni mwanzo tu. Utatoa sana machozi kama mimi nilivyotoa machozi zamani.
Sikia wewe nikwambie, kama kufungwa ulishafungwa na kutoka ulishatoka. Sidhani kama kuna haja ya kufuatiliana tena, kwa sababu kama maisha yalishaharibika. Niacheni na maisha yangu, na kama ni mchezo basi mnacheza hapa kwangu mmefeli. Mimi ndo mwenyewe. Mnahisi kama mnanikomoa, lakini mnajikomoa wenyewe. Mimi ndo mwenyewe sasa. Kama vita mnaianzisha, mimi nitamaliza.
Sikiliza wewe mwanamke, nikwambie, kila anachokifanya mwanadamu kibaya, basi malipo yake ni hapa hapa. Sasa hivi wewe unapata malipo yako kwa kile ulichonifanyia mimi.
Mwambie huyo mdogo wako, vita yangu mimi katu hatoiweza. Mnalolianzisha mimi nitalimaliza. Nitawafyeka wote kizazi chenu.
Sikiliza wewe mwanamke, nikwambie, na bado utalia sana na utaumia sana. Kwanza ondoka hapa.
Sasa ngoja uone.
Chiko,
Abe madam.
hapa kuna vitu vitatu. Hii ni mirungi, hizi ni sigara na haya ni madawa ya kulevya. Hii mirungi kazi yake kama hivi mimi ninavyoitafuna, ukiwa na mwanaume hupate usingizi kwa haraka. Na haya madawa ya kulevya kazi yake, unapokuwa na mwanaume unaweza ukamtilia kwenye kinywaji chake ili akilewa wewe unapata kumwibia vizuri. Na ukiona haiwezekani, basi unaweza ukajipakaza kwenye matiti au kwenye sehemu zako za siri, kiasi kwamba yule mwanamume mtakavyoanza furahia, mtakapokuchezea chezea, ataweza akalewa. Akilewa yule mwanaume unapata kumwibia vizuri. Si unanielewa?
Ndiyo nakuelewa madam.
Na hizi sigara kazi yake ni kuongeza steam. Ina maana ukivuta hii sigara inavyo kuongeza steam, basi ufanya kazi vizuri. Je, hivyo vitu utaviweza mdogo wangu?
Ndiyo nitaweza.
Na ukiweza hivi vitu vyote nilivyokuambia hapa, nina imani na wewe utakuwa na majibu mazuri kama haya. Kwa sababu sisi watoto wa mjini, ila vitu hivi bado hujafanya kazi. Kwa hiyo utaweza?
Ndiyo nitaweza madam.
Basi hamna shida, ngani nione. Achukua na uvute. Vuta basi. Usiogope. Yaani hivyo ndio vitu vitakavyokufanya ufanye kazi vizuri. Haya, vuta. Hapo vizuri. Ndio maana mimi nakupenda.
Kwa hiyo unajifanya kujiletaleta kwangu ili weje? Ili ugundue nini? Sikutaki, ondoka.
Wifi, unavyoniambia niondoke mimi niende wapi? Wewe ndo ndugu yangu pekee hapa mjini, mimi sina ndugu.
Una undugu na nani? Una undugu na nani? Sisi hatuna undugu na watu warefu kama jini. Wewe hebu jiangalie wewe na sisi. Tunafanana, tunaendana. Mwanamke mshenzi mshenzi kama nini? Uona ulivyokuwa una akili. Hivi kwa usawa wa sasa hivi kabisa, kwa akili zako ukachukue vitu ukamwandikishe mwanaume. Eh? Na ulikuwa na mali na kila kitu, lakini kwa akili zako mbovu sijui ulichanganywa na nini maskini ya Mungu. Ulikuwa hujawahi kukutana na vitu vizito. Sasa imekutokea puani na utazidi kuhangaika nakwambia. Toka mbele yangu, sitaki kukuona kwangu. Usiniletee mikosi mimi.
Wifi, mimi mwanamke mwenzio, nisaidie.
Kama mwanamke mwenzangu, nimeshakwambia jamani, nimekukataa, nikufanyeje jamani, mbona usikii? Nimekwambia sitaki, sitaki undugu na wewe. Ondoka kwangu, sitaki. Kwanza wewe unaweza ukanibia hata mume wangu, maana unaonekana yani waru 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 waru. Kama umeweza kumfukuza mume wako na kumsingizia kesi ya nani ya kuua.
Sultana, hata kakaangu bora amegutuka mapema, maana inawezekana na yeye ungemtilia sumu muue. Mwanamke mshenzi kama nini? Si unanijua vizuri? Au unataka kuamsha waliolala? Nimesema ondoka, toka. Usiniangalie kwa huruma mimi. Eti ndugu ndugu, sina undugu na wewe. Mwangalie urefu kama ngongoti tu hapa. Sijui rijini, na kakangu sasa aliliokota wapi? Tena usigeuke hata nyuma. Usigeuke nyuma, nitakupanda na mawe mimi. Shenzi mkubwa, lione.